Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunaendelea kuadhimisha nia ambayo imetukusanyisha hapa, kumkabidhi vile vile Mwenyezi Mungu nia hiyo, kwani kinachofanyika leo sio tukio la siku moja, ni safari ya maisha ambayo tunaianza, na ndani yake safari hiyo haiendi peke yake, inamuhusu mwanadamu katika wakati uliopo, akiangalia wakati uliopita na wakati ujao. Na ndio maana hali hiyo inatupeleka katika kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika ubinadamu wetu, na hasa tukiangalia hali yetu na wakati ujao, tunaweza kudanganyika, lakini Mungu anaendelea kutuongoza, na pale ambapo tunakuwa tumemlilia, anakuwa sehemu ya safari yetu, kwamba pale ambapo tunakutana na changamoto kama binadamu, tunamkabidhi Mwenyezi Mungu, yeye asiyeshindwa. Katika maandiko matakatifu tuliyoyasikia, somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 8 mstari wa 55 mpaka wa 61, tunamsikia Sulemani akisali kwa ajili ya taifa teule. Lakini sehemu hii ambayo hasa ni sehemu ya shukurani inahusika na kile ambacho Sulemani alikiona katika sura hiyo hiyo ya 8 mstari wa 31 mpaka wa 53. Analiona taifa ambalo limepoteza mwelekeo na kudhani wanayaweza wao kwa nguvu zao. Sulemani anagundua kwamba hakuna lolote isipokuwa kumrudia Mungu, na njia nyepesi ya kumrudia Mungu anaiona ni katika msamaha. Anasali akiomba msamaha kwa ajili ya mgawanyiko uliokuwepo kati ya ndugu na ndugu. Anaomba msamaha pale ambapo adui zao wanaonekana kuwazidi nguvu. Anamwomba Mungu msamaha dhidi ya majanga ya hali ya kawaida, hali ya hewa na mengine vile kama vile wadudu waharibifu ambao wanarudisha nyuma jitihada zao za kujiletea ufanisi katika maisha. Anasali na kumwomba Mungu awe msaada wao vitani, kama itatokea wakitaka kulinda ardhi yao kwa haki, Mungu asiwaache. Na anaomba msamaha dhidi ya dhambi zao zote. Upande mmoja tunamwona Sulemani anayeomba msamaha. Upande wa pili ni mazingira ambayo ni mapambano ya kila siku ya mwanadamu. Kukosana kati ya mtu na mtu kunaweza kutokea, lakini tusipoweka hali ya kutafuta upatanisho na pengine kufanya au kutafuta upatanisho kwa nguvu zetu za kibinadamu, Sulemani anaona tunakwama. Na ndio maana aliona mwendelezo wa hali hizo, kushindwa vita, kupigwa na maadui na hata kuishi katika dhambi, yanahitaji kwanza kuomba msamaha wa Mungu. Ni baada ya maombi hayo ndipo inakuja sehemu hii ya somo ambalo tumelisikia leo, ambapo anaomba sasa baraka ya Mwenyezi Mungu. Kumbe hali hiyo ya binadamu kupoteza mahusiano kati yao, kupoteza mahusiano na Mungu, anaona wazi kwamba inawaletea hali fulani ya udhaifu, kukosa baraka na kutenda tu kwa nafsi zao wenyewe. Na hivi tumesikia anasali, anatambua mchango wa Mungu katika faraja ambayo wanayo pale wanapotambua kwamba Mungu anatenda kati yao. Tena faraja yao anaiona ni tunda ambalo Mungu Kusudia tangu mwanzo. Sulemani anasema limetokana na ahadi ambayo wewe ulikwishampatia hata Musa mtumishi wako. Kumbe ni mwendelezo wa baraka ambazo si tu za kipindi fulani, lakini anaziona ni zinatoka katika wakati uliopita, wakati ujao, na wajibu huwa kuzipeleka katika vile vile wakati unaokuja. Mwisho anaendelea kuomba mwendelezo wa baraka hizo na faraja walizonazo na ziendelee kutoka kwa Mungu peke yake, ili wao waweze kudumisha uhusiano mwema kati yao na Mungu na kati yao na binadamu wenzao. Na uhusiano huo, anasema wazi, utokane na kuzishika amri za Mwenyezi Mungu. Utendaji wao uwe ushuhuda kwa ulimwengu wote, ili watu waweze kujua kwamba Bwana ndiye Mungu. Wapendwa katika Kristo, tunapokutana leo kusali na kuomba kuzinduliwa kwa chuo chetu hiki, hatutofautiani na taifa teule. Chuo kikuu ni mahali ambapo panaandaliwa sasa watu waweze kwenda kuyajibu haya mahangaiko ya binadamu. Na ndio maana hapa pataendelea kukua na kufunguliwa mengi, lakini ukiangalia mwisho yote ni kujibu mahangaiko ya mtu. Hata hali ya furaha na kukosekana kwa upatanisho au uelewano kati ya watu. Elimu inayotolewa ina lengo la kumsaidia binadamu kuelewa vile vile kwamba migawanyiko, ugomvi na hata kupelekea vita pengine havina tija katika mahusiano ya mtu na mtu. Kumbe hapa binadamu atajengwa, ataimarishwa. Ni mahali ambapo vile vile tutayafanya hayo tukiangalia wakati uliopita. Kumbe ni kama mahali ambapo binadamu watakaa, wataomba msamaha, kwa sababu utafiti utakaofanyika katika vyuo vikuu na kwa namna ya pekee hapa ambapo tunaanza, ni wazi lazima utujibie vile vile maswali ya nyakati zilizopita, na hasa pale ambapo tulishindwa. Yako mengi tuliyoshindwa. Mojawapo kubwa ni hilo kwamba vyuo vyetu mara nyingine vinashindwa kutoa watu ambao wanaakisi nia ya chuo chenyewe. Tunaamini kabisa chuo hiki kisingepewa hadhi ya kufikia chuo kikuu kama malengo yake yangekuwa ni kumrudisha binadamu nyuma. Tumeandika, tumeeleza, tumekaguliwa kwamba lengo letu ni kumpandisha binadamu katika hadhi yake kubwa zaidi. Na kati ya hayo yako vile vile hayo mambo ya upatanisho, yako mambo ya binadamu kushinda udhaifu wake. Leo hii pengine unakuta kuna malalamiko katika jamii kujikuta kwamba wasomi pengine ndio wanaongoza vitu vya ajabu ajabu. Ukienda kwenye wizi, wasomi labda ndio wezi zaidi. Na ukiingia ndani zaidi, wale waliofundishwa pengine utaalamu wa kutunza mali, kutunza fedha, inawezekana labda ndio wanalalamikiwa zaidi katika uharibifu wa mali na kukosekana uaminifu wa fedha. Chuo hiki lazima kiangalie kwamba wale ambao wanaandaliwa hapa wajue vile vile kuomba msamaha katika hali hiyo iliyopita, wakijiwekea Mungu mbele yao kwa imani yoyote. Tunajua tutapokea watu wa kutoka imani zote, si ajabu wakaingia hata ambao pengine hawajaongokea imani nyingine yoyote. Wanawajibika kufungwa na hayo, kuomba msamaha kwa hali iliyopita, kwa kukosekana pengine kwa elimu inayostahili, lakini vile vile kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie baraka. Kumbe lazima tuelewe kila wakati kwamba mafanikio yetu yatadumishwa zaidi katika hali hiyo ambayo inadai Paulo anawaandikia Wakolosai, anasema ni katika unyenyekevu, katika utu wema, katika upole, katika uvumilivu na kuchukuliana kwa kusameheana. Safari ya chuo kikuu Fulani, dokta fulani alininyanyasa. Wakati mwingine wasomi wanafikia wanaona kwamba pengine kumpitisha kijana katika kufikia hali nzuri kama yao, apitie hali fulani ya nyanyaso nyanyaso, apewe marks ambazo hazimstahili, arudishwe nyuma bila kustahili. Hayo vile vile yako kati yetu. Wahitimu wanapotoka wakiwa na chuki ya taasisi nzima na pengine wengine hata kuchukia mfumo mzima wa elimu, ni kwa sababu pale ambapo wamepewa ujuzi wao, tunu hizi ambazo Paulo anazieleza zinakosekana. Kumbe sala yetu vile vile ni kuombea wale ambao watakuja kusoma katika chuo hiki na wale ambao watasaidia hawa kuweza kupata elimu hiyo waipate katika unyenyekevu, kwa wale watoaji na wale wapokeaji, wawajengee utu wema ili wakawa watumishi wema wa jamii. Wanahitaji vile vile kujengwa katika nafsi zao, na unapogusa nafsi ya binadamu unamgusa Mungu katika hali ambayo wewe unaweza ukadhani ni nguvu yako, lakini ni Mungu ndiye anayeongoza nafsi za watu na sisi kuwezesha kuzifikisha katika utimilifu huo. Wajengewe moyo wa uvumilivu na msamaha. Watakapotoka hapa, wasomi hawaendi kuishi mbinguni, ni lazima wavumilie, lazima wawe na msamaha vile vile, lakini msamaha huo vile vile wao wameuonja katika safari yao. Wanakuja hapa kwa ajili ya maandalizi ya kuandaliwa kupata kile wanachotaka, na ili muda fulani patahitajika hali hiyo ya uvumilivu na msamaha. Lakini tunaombea zaidi wale ambao watasimamia chuo hiki, uongozi na wakufunzi, walifanya hilo liwe sehemu ya utamaduni wa chuo, na hatimaye wao wapotee, chuo ndio kionekane kwamba ukienda CUoM ni chuo chenye unyenyekevu, chenye upole, chenye msamaha, na hata hawa wakatoka na elimu ambayo imevikwa hali hiyo ya unyenyekevu na msamaha. Na Paulo anatuambia mfano pekee wa kuweza kufikia msamaha kweli ni jinsi Mungu anavyotuwezesha, anatupatia utimilifu wa yote katika upendo na katika amani yake, amani ambayo ameifunua kwa njia ya Kristo akiwa kipimo na sababu ya shukurani. Kumbe chuo chetu kiwawezeshe wahitimu kutoka na moyo wa shukurani, na ili hata wanapotumikia kule watumikie katika hali ya shukurani. Kufikia hilo ni lazima tuwajenge. Ndio maana tunasali na kumuomba Mwenyezi Mungu yafanyike hayo yote kwa sifa na utukufu wake, tangu uzinduzi wa chuo na hata programu zote ambazo tutaweka na malengo ambayo tunakusudia kuyatekeleza. Kristo anatuambia hapo ndio tutakuwa tumejenga juu ya mwamba, juu ya mwamba, kwamba mtu atakayetoka hapa, historia, mazingira yamtambue kwamba amesoma katika chuo chetu. Na ndio maana kuanzia sasa chuo hiki kitaanza kutoa hata shahada hizo, stashahada na sifa zingine zote za kuhitimu kwa jina lake. Na kwa wale tu ambao mnasoma hapa, mwelewe kwamba ina haki vile vile hata wakati fulani wa kukiita cheti chake. Wanaweza kukunyang'anya hata doctorate yao wakasema tunairudisha, huna sifa za kwenda kutumia cheti chetu. Ndio hapo utakapokuwa kama Yesu anaosema, unazunguka tu unatangaza mimi nimesoma CUoM, lakini tabia na mwenendo wako ni kinyume na maadili ambayo pengine yamewekezwa katika chuo, utamaduni wa chuo, na hata wale ambao wameshiriki katika kufikisha ufanisi uliopata. Kumbe ni chuo ambacho kitaunda watu, lakini ambao wanapaswa kuondoka na sifa za chuo hiki, wakazipeleka mahali popote wanapotakiwa, na hasa katika utumishi wa binadamu. Lazima kuyajua mapenzi ya chuo chetu, na mapenzi hayo ndio maana tunataka kuyatafuta sasa, yasiyo yetu ya kibinadamu, yawe ni mapenzi ya Mungu. Na tukijenga kama mapenzi ya Mungu, Yesu anahakikishia ni sawa na kujenga juu ya mwamba.
Kitadumu, kitaendelea kupata wanafunzi, lakini na wale wanaotoka watadumisha chuo hicho katika maisha yao. Tunakiombea chuo chetu hii. Kwa hiyo kijengwe chenyewe kwanza juu ya mwamba, juu ya neema ya Mungu, na Mwenyezi Mungu abariki wale wote ambao watapita hapa na kwenda kuhudumia, tukielewa wazi kwamba tumepewa tunu ambazo Mungu amependa tuzipate katika mwamba huu wa Chuo Kikuu cha Katoliki cha Mbeya au CUoM ambacho kinazinduliwa leo. Kumbe tukiyatazama hayo yote, tuna wajibu wa kusali na kumwomba Mungu. Tuendelee kuombea chuo chetu, tuwaombee wote ambao watahusiana na chuo hiki wawe sehemu ya maombi ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.